Tabora, karibu Toronto.
Baba Askofu Ntiruka katika mkazo wake wakati wa kuanzishwa kwa dayosisi hii aliweka mkazo katika kazi ya uinjilisti, kwa sababu dayosisi ya Tabora ilikuwa na parishi chache sana, ilikuwa na parishi 9 na sabu parishi moja ambazo zilifanywa ziwe 10 na kukidhi vigezo vya kuanzishwa kwa dayosisi.
Katika kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali ya awamu ya sita katika utoaji wa huduma za kijamii kwa ukaribu zaidi, taasisi binafsi, mashirika ya dini pamoja na makanisa yamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mbali ya kuhubiri Injili na wokovu katika kumjua na kumwamini Mungu, Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora katika mikoa hii ya kanda ya magharibi limekuwa msaada mkubwa katika jamii kupitia uwepo wa kituo cha afya cha Mtakatifu Filipo, shule ya sekondari Mtakatifu Petro pamoja na mtekelezaji wa mradi wa CCMP, na sasa linaendelea kuvuka mipaka kama anavyoeleza Askofu Dayosisi ya Tabora Daktari Elias Chakupewa.
Na kanisa katika dayosisi ya Tabora limevuka mpaka wa mkoa, sio mkoa tu wa Tabora, lakini umevuka mpaka nje ya mkoa wa Tabora. Ndio maana tumesema ni kilomita za mraba 96,000, kwa sababu mkoa wenyewe wa Tabora una kilomita za mraba 75,000 na point kidogo, lakini ukivuka Kahama, Bukombe na Mbogwe unakuta kwamba tuna kazi kubwa za kufanya.
Efgenia Agustino, afisa tawala kituo cha afya Mtakatifu Filipo, anaeleza namna kituo hiki kilivyo na msaada mkubwa na kimbilio kwa wakazi wa eneo hili katika kupata huduma bora bila kujali imani zao za kidini.
Kituo chetu cha afya kiko chini ya Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora. Kilianza kama dispensary mwaka 2001, mwaka 2005 kikapandishwa ngazi kuwa kituo cha afya. Wagonjwa wetu wanatoka mpaka Urambo, Kaliua na viunga vingine vya mkoa wa Tabora. Kituo chetu kimekuwa kikitoa huduma hizi bila kubagua watu wa kabila ama dini yoyote.
Kamera yetu inakutana na Aziza Ali, mmoja kati ya wagonjwa wanaopata huduma ya matibabu katika kituo hiki.
Nashukuru huduma za hapa ziko vizuri. Nimefika hapa nimepokelewa vizuri, nimeongea na daktari yuko vizuri, nimemwelezea tatizo nilionayo, kanisaidia vizuri, nimechukuliwa vipimo. Kwa hiyo nawashukuru wako vizuri. Ninawashauri wasisite kuja kwa sababu huduma wanazotoa ni nzuri na wanapokea wagonjwa kwa ufasaha.
Mganga mkuu wa kituo hiki Daktari Gonza Paul, japo kwa uchache wake, anabainisha vipimo muhimu vinavyopatikana mahali hapa.
Tunapima moyo ambayo tunacho kipimo cha ECG, tunapima malaria, tunapima kifua kikuu, alafu tuna na huduma ya ultrasound. Wanufaika zaidi ni akina mama wajawazito. Watu wameweza kunufaika, maana zamani walikuwa wanaagizwa kwenda Nkinga, kwenda Ndala kabla ya Malora haijawepo. Kwa hiyo walikuwa wakitumwa hapa kutoka Kitete, kutoka hospitali zingine Mirambo, Sentiana, wanakuja kufanya hapa vipimo, alafu wanarudishia madaktari wao majibu.
Kanisa hili mbali na kueneza Injili, kwa sasa linatekeleza mradi wa CCMP kwa jamii inayoishi maeneo ya vijijini, kama anavyoeleza mratibu wa mradi huu Ismail Mbise.
Kwa ujumla CCMP inafadhiliwa na Tearfund kutoka Uingereza ambayo inafadhili vijiji vitano ambavyo viko wilaya ya Uyui, lakini kanisa pia tumeweza kuendeleza CCMP, tuko zaidi ya jamii tunafika mpaka 12 kwa sasa. Na CCMP yenyewe imeletwa kwa ajili ya kuweza kumkomboa mwanadamu kimwili na kiroho, na haibagui dini wala dhehebu kwa ujumla.
Shida Idi Kiyungi na Erasto Leonard ni miongoni mwa jamii inayonufaika na uwepo wa mradi huu.
Kwanza kabisa CCMP ilitujengea mahusiano kati ya Waislamu na Wakristo. Tulikusanishwa kanisani na tukaelezwa maana ya CCMP, wakajenga mahusiano. Baada ya kujenga mahusiano, tukaitwa kwenye semina kanisa la Anglikana Dayosisi ya Tabora. Tukaelezwa maana ya CCMP, tukaelekezwa kwamba tukaiamshe jamii namna ya kuunda vikundi. Kwa maana ya CCMP, CCMP inamlengea mtu kumtoa katika maisha duni kumpelekea kwenye maisha mazuri.
Kwa sababu mwanzoni jamii nikimaanisha kwamba kuna Wakristo lakini pia kuna Waislamu, kwamba kulikuwa na kutokuelewana fulani, lakini baada ya mafunzo haya kuja kuletwa pale Ilolangulu, tumeona kwamba ni jinsi gani CCMP imeitoa jamii pamoja na kanisa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Wapo ambao tayari wamenufaika kupitia mradi huu wa CCMP.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641; Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570; Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423; Dodoma, CBE 88 0754770737; Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530; Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027; Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18; na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193; Kiloleni gereji ya NBS, 0768168629.
na Four Ways
Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.